Kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema tofauti kati ya sheria na neema. Na tumebakiza vipindi viwili, kipindi cha leo na kipindi kinachokuja. Na leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo sheria inaua na jinsi ambavyo neema inatoa uzima. Kwa hiyo leo nitakuonyesha hayo mambo, alafu utaona mwenyewe, alafu utafanya maamuzi wewe mwenyewe. Lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba tunapatikana katika YouTube kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho hayo kwa njia ya sauti tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza kwenda kwenye App Store ama Play Store, alafu ukapakua hiyo application, na ukishapakua basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, na zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kufanya maombi kwa ajili ya kusaidia vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, yanaleta tofauti kubwa sana. Na mwisho natoa shukrani za pekee kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kutii sauti ya mchungaji mwema na hivyo kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli ili kuhakikisha kwamba injili inafikia watu kwa njia ya redio na maisha ya watu yanabadilika. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Mafundisho ya Kristo yako tofauti na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Hivyo ukutana na kitu kiko tofauti na kufikiri kwako ama kuamini kwako, usikasirike ukazima redio ama ukatoka kwenye grupu. Tafadhali nipe siku 3 mfululizo za kusikiliza. Naamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuhudumia nawe ukaweza kuelewa mafundisho haya ukayafurahia na hivyo kuweza kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunaendelea na somo letu kama nilivyosema, tofauti kati ya sheria na neema. Tumeshaangalia nadhani tofauti 10 zile, na sasa hivi tunakwenda tofauti ya 11 kama sikosei. Na katika tofauti ya 11 na ziko namna hii. Sheria ambao ukisoma kwenye maandiko pia inaitwa andiko inaua, neema inatoa uzima. Sheria inaua, neema inatoa uzima. Hivyo basi moja kwa moja twende tukaangalie mistari michache. Nianze na sehemu tukaweza kusema kwamba sheria inaua lakini roho wa neema anatoa uzima. Hebu twende kwenye ili mjue kwamba Roho Mtakatifu ni roho wa neema pia anaitwa. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anachukua sifa na tabia yake kutoka kwa Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ni kweli, kwa hiyo Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa kweli. Sijui unanielewa kitu. Yesu Kristo ni haki, kwa hiyo Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa haki. Kwa hiyo ukienda kwenye Waebrania mlango wa 10, na sitasoma pale, najua kuna kitu cha kuchambua chambua muda hatuna leo hii, lakini nataka nikuonyeshe tu Waebrania mlango wa 10 na mstari ule wa 29. Anasema, maonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Na ukiangalia hapa amesema Roho wa neema, ile roho imewekwa kwenye capital R, kwa hiyo ni herufi kubwa, R kubwa, kwa hiyo ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ni Roho wa neema. Sasa ukiwa na hilo kichwani, kwenye Wakorintho wa pili anazungumzia sheria, anazungumzia torati. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba sheria, torati, andiko inaua, lakini Roho wa neema analeta uzima. 7 anasema basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi sana katika utukufu? Kwa hiyo sheria ni huduma ya mauti. Tunakwenda sawa sawa. Neema ni huduma ya roho ambayo ni huduma ya uzima. Kwa hiyo neema ni huduma ya uzima, sheria ni huduma ya mauti. Na kwa sababu hiyo tunapowahudumia watu sheria, tunapowafundisha watu sheria, ni kwamba tunataka kuwaua, ni kwamba tumeamua kuwaua. Lakini tunapowafundisha watu neema, maana yake ni kwamba tumeamua kuwapa uzima. Okay. Sasa kwa hiyo anasema kwamba, angalia mstari wa 7, basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe. Kwa hiyo anasema huduma ya mauti iliandikwa na kuchorwa katika mawe. Sasa tunafahamu sheria, Torati ndiyo ambayo iliandikwa, ama amri 10 ziliandikwa na kuchorwa katika mawe. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 4. Musa anawakumbusha wana wa Israeli walivyokuwa pale mlima Sinai. Tutasoma mstari wa 12 na wa 13. Warumi 4, Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 12 hadi wa 13. Musa anawaambia hivi: Bwana akasema nanyi kutoka katikati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkumuona umbo lolote, sauti tu. Sasa sikia 13. Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, sio kuliamini, kulitenda. Akawahubiri agano lake. Kumbuka tulikwambia kwamba chini ya sheria unapata haki kwa matendo. Aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hiyo anasema amri 10 ndio agano la kale ambalo iliandikwa katika mbao mbili za mawe. Sasa kama amri 10 ndio agano la kale ambao ziliandikwa juu ya mbao mbili za mawe, tukirudi kwenye Wakorinto wa pili sasa, bila utata wowote, mlango ule wa 3 tukasoma mstari wa 7 tena, anasema hivi: basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe. Kwa hiyo tunajua anazungumzia amri 10. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kupitia Paulo anasema kwamba amri 10 ni huduma ya mauti. Kwa hiyo unavyowalazimisha watu kuishi kufuata sheria, kufuata torati, kwa kufuata amri 10, lazima wafe. Sasa kwa nini? Maana wengi mnapata shida. Kwa nini? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa ngoja tufafanue hapa inakuwaje kwamba inakuwa ni hivyo. Okay, twende mahali. Sasa sijui nianzie wapi, maana vitu vya kuzungumza nao ni vingi. Ngoja nitafute mahali pa kuanzia. Okay, twende mahali. Twende kwenye kitu cha kwanza ili kuondoa utata, hebu twende nikakuonyeshe. No, okay. Yeah, twende huko huko. Twende kwenye Kutoka mlango wa 32. Alafu nataka tuanze kwenye mstari kama wa 25. Sasa story hii inakwenda hivi. Musa amekwenda mlimani kuzungumza na Mungu. Huku chini wana wa Israeli wakamwambia Haruni, tutengenezee Mungu. Haruni akamwambia, leteni fedha na dhahabu. Haruni akawatengenezea ndama, watu wakaanza kuabudu ndama. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, watu wako wamejichafua, teremka chini upesi. Kwa hiyo of course Mungu alitaka kuangamiza Musa, akaombea msamaha. Kwa hiyo Musa akateremka. Kwa hiyo nataka nisome mstari wa 25 mpaka wa 28. Kumbukumbu la Kutoka mlango wa 32 mstari wa 25 mpaka wa 28. Anasema basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakakusanyika. Sasa usisahau, ukisoma kule juu kwenye mlango huu utaona kwamba Musa alishuka akiwa na zile mbao mbili za mawe ama amri 10. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko, toka mlango hata mlango, kati ya marago, akamchinje kila mtu ndugu yake, na kila mtu mwenziwe, na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Sasa ngoja Rekebisha, wengine wanasema unajuaje kama walishuka? Angalia ule mstari wa 15. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, ambazo ziliandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Kwa hiyo Musa ameshuka na mbao mbili zile za mawe, ule mstari wa 15 tunasoma. Sasa aliposhuka na amri 10 zile, kitu cha kwanza kilichotokea anawaambia Lawi. Lawi lilikuwa ni kabila la Israeli ambao kazi yao ilikuwa ni makuhani, ilikuwa ni kuhudumu mbele za Bwana. Kwa hiyo tungeweza kusema leo ni kama watumishi wa Bwana Yesu. Kwa hiyo hawa Lawi wanapita na upanga, wanaenda kwenye marago ya watu, wakaanza kuua, wakafa watu 3,000 siku ile. Sasa sidhani kama ni bahati mbaya Lawi, watu ambao walikuwa wanahudumu katika hema ya kukutania katika hekalu, kwamba wanapita na upanga kwenda kuua watu, kwa sababu hawa ni watumishi wa Mungu leo hii tungesema. Sasa leo hii mimi nikiwa nasema ni mtumishi wa Bwana Yesu na nikawa nawafundisha watu sheria, maana yake ni kwamba nawaua. Siku amri 10 zilipotolewa walikufa watu 3,000. Lakini tunafahamu siku ile ya Pentekoste Roho Mtakatifu alipomwagwa duniani siku ile ya Pentekoste, watu 3,000 walipata uzima wa milele. Twende Matendo ya Mitume mlango wa 2 na tutasoma mstari ule wa 40 na ngapi? Kwa ajili ya kuokoa muda tutasoma tule mstari wa 41. Anasema, nao waliopokea neno lake, neno la Petro, wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Kwa watu 3,000 walipata uzima siku ya Pentekoste. Watu 3,000 walikufa siku amri 10 ilipotolewa. Na angalia kitu hichi. Kule kwenye Kutoka tunaona Walawi ndio walikwenda wakaua watu. Kwa hiyo leo hii watumishi wa Mungu wanapowafundisha watu sheria na kuwapatia huduma ya mauti na kuwalazimisha waende katika agano la kale, maana yake ni kwamba wanawaua. Kwa sababu gani? Anasema mbao mbili, amri 10 ni huduma ya mauti. Sasa kwa nini inakuwa ni huduma ya mauti na wakati imetoka kwa Mungu? Kitu cha kwanza, twende kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 na mstari ule wa 56. Sikia anavyosema. Anasema hivi. Anasema uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati. Kwa hiyo anasema torati au sheria au amri 10 ndiyo inayoipa nguvu dhambi, na dhambi ndiyo inayosababisha mauti. Kwa hiyo basi torati inaua. Kama uamini, twende kwenye Kumbukumbu, kwenye Warumi 7. Tutaanza mstari ule wa 5. No, mstari wa 7, sorry. Ama tuanze mstari wa 5, kwa nini? Kumbukumbu la nachanganya Kumbukumbu la Torati na Warumi. Warumi 7, tuanze mstari ule wa 5, tutasoma mistari michache mpaka kwenye mstari wa 9 wa 10 hivi. Anasema, kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu hata tukaizalia mauti mazao. Sasa angalia anachosema. Anasema tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa ya dhambi zilikuwako kwa sababu ya torati. Kwa hiyo torati inainua tamaa ya dhambi. Torati inachochea dhambi. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu hata tukaizalia nini? Mauti mazao. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumewekwa huru kutoka katika torati. Sasa nikuulize kitu. Kama torati ni kitu kizuri, kwa nini Mungu atuweke huru? Ukisoma Galatia 4 inasema hivyo hivyo. Ngoja nisome mstari tena katika tafsiri ya neno, tuone anasema kama amepata vizuri. Anasema, lakini sasa kwa kufia kile kilichokuwa kimetufunga kwanza, tumewekwa huru kutokana na sheria, ili tutumike katika njia mpya ya Roho, wala si katika njia ya zamani ya sheria iliyoandikwa. Kwa anasema tumekombolewa kutoka katika sheria, tumekombolewa kutoka katika torati. Kama torati amri 10 ni kitu kizuri namna hiyo, kwa nini Mungu atukomboe? Kumbuka amri 10 inaitwa huduma ya mauti, sio maneno yangu. Haya ni maneno ya Roho Mtakatifu. Alafu mstari wa 7 anasema hivi, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Anasema hasha.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Anasema dhambi bila sheria imekufa. Nataka iingie kidogo rafiki. Dhambi bila sheria imekufa. Kwa hiyo kinachofufua dhambi ni nini? Sheria. Sasa wachungaji na watumishi wanawahubiria watu wao sheria, wanawahubiria torati, wanawatwanga kweli kweli maadili. Maana kuhubiri torati nini? Ni maadili. Wanahubiri maadili. Baada ya kuwapa ufunuo wa Kristo, wanawafundisha tu maadili kanisani. Semina ya siku 8 nzima wamefundishana maadili tu. Sasa shida yake ni nini? Unapoanza kufundisha maadili, maana yake lazima utumie sheria. Na ukitumia sheria, Biblia inasema kwamba hiyo sheria inafufua dhambi, inahuisha dhambi, inaipatia dhambi uhai. Kwa hiyo dhambi pasipo sheria, dhambi inakuwa imekufa. Ukitaka dhambi ifufuke, wafundisha watu sheria. Kwa hiyo makanisa ambayo yanatwangana torati yamejaa ukora hujawahi kuona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya torati. Angalia tena hapa anasema mstari wa 8, lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Kwa dhambi sio tu kwamba inasababisha tamaa inyenyuke ndani mwangu, lakini pia dhambi bila sheria imekufa. Anasema nami, mstari wa 9, nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri dhambi iliuika nami nikafa. Kwa hiyo anasema bila sheria nakuwa niko hai, sheria ikija nakufa. Sijui kama unasikia hicho kitu. Nirudie tena mstari wa 9. Anasema nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri dhambi ilihuika nami nikafa. Labda nisome tafsiri nyingine huo mstari wa 9, labda inaweza kusaidia. Ngoja tufanye hivi. Nisome mstari wa 8 tena na wa 9 kwenye tafsiri ya Neno, alafu tuone na kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema. Neno nasema hivi: lakini dhambi kwa kupata nafasi katika amri hii ikazaa ndani yangu kila aina ya tamaa, kwa maana pasipo sheria dhambi imekufa. 9. Wakati fulani nilikuwa hai pasipo sheria, lakini amri ilipokuja dhambi ikawa hai nami nikafa. Kwa kama unataka kuua watu wako kanisani, wahubirie sheria, wahubirie torati. Kama unataka kuua ndoa zao, kama unataka kuua uchumi wao, kama unataka kuua ustawi wao, kama unataka kuua mafanikio yao, kama unataka kuua haki yao na utakatifu wao, wahubirie sheria, wahubirie torati, wahubirie amri 10. You will kill them. Angalia Biblia ya Neno Habari Njema inavyosema. Anasema kwa kuitumia hiyo amri dhambi ilipata fursa ya kuamsha kila aina ya tamaa mbaya ndani yangu, maana bila sheria dhambi ni kitu kilichokufa. 9. Wakati mmoja mimi nilikuwa hai mbali na sheria, lakini amri ilipokuja dhambi ilifufuka. Tafsiri ya kusoma kwa urahisi anasema hivi: na dhambi kwa kutumia amri hiyo ikanifanya nitamani kila kitu kisichokuwa changu. Hivyo dhambi ilikuja kwangu kutokana na amri hiyo. Kwa hiyo anasema dhambi ilikuja kwangu kutokana na amri. Alafu anasema lakini bila sheria dhambi imekufa na haina nguvu. Bila sheria dhambi imekufa na haina nguvu. Kwa hiyo sheria ama amri 10 ama torati inafufua, inaipa uhai dhambi. Lakini sio hivyo tu, sheria inaipa dhambi nini? Nguvu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine dhambi inategemea sheria. Okay. Alafu anasema 9, kabla sijajua sheria nilikuwa hai, lakini nilipoijua sheria dhambi ikaanza kuishi ndani yangu. See? Ndio maana mtu anapokuwa ameokoka ana furaha, kila kitu anachoomba anapata matokeo. Akiomba hichi, akiombea wagonjwa anapona, akiomba hichi anaomba hichi, mpaka anakutana na wakongwe walioko kanisani, wanaambia wewe umeomba rehema wiki hii? Anasema hapana, sijaomba. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa nini hujaomba rehema? Wote ni wachafu sisi, sio hakuna hata mmoja aliye mkamilifu mbele za Mungu. Sheria inanyanyuliwa. Huyu mtu anaanza kujikagua, ghafla akiomba apate matokeo tena. Kwa nini? Kwa sababu amejiweka chini ya sheria. Sasa sikia mstari ule wa 10. Ama nasoma 9 na 10. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri dhambi ilihuika nami nikafa. 10.
Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa amri ambayo ilitakiwa ilete uzima kwa sababu ya mwili inasababisha mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya na kwa hiyo ikaniua. Kwa hiyo anasema dhambi kwa kupata nafasi kupitia amri ilinidanganya na hiyo dhambi ikaniua. Unasikia hiyo kitu? Basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Basi je, ile iletayo ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha, bali dhambi ili ionekane kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Kwa hiyo anasema dhambi kupitia sheria, dhambi inakuwa mbaya mno. Come on. Sijui kama unasikia hicho kitu. Sasa tumalizie, turudi Warumi mlango wa 5 mstari wa 20 na wa 21. Alafu tutakuwa tunapiga summary. Kwa hiyo anasema hivi: lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, ama dhambi iwe mbaya mno. Mimi sijawahi kuelewa kwa nini unataka kukaa chini ya sheria, Torati amri 10. Unajitesa kuitunza mwenyewe huwezi, wewe mwenyewe unajifahamu yani. Okay, tuyaache hayo. Anasema lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Ili nini? Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Hiyo ndio habari njema. Anasema dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Aha, Mungu ni mzuri mno. Sasa kazi ya neema nini? Neema imekuja ifanye mambo mawili. Moja, inakupa kutawala dhambi, lakini mbili, pia neema inakufundisha. Kwa hiyo dhambi ilipokuja, dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi. Mlango wa 6 mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hiyo ni pointi ya kipindi kinachokuja. Nikuulize, unaye Yesu? Uko chini ya sheria, uko chini ya neema? Je, ungependa kuishi chini ya neema? Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo hii nafanya maamuzi ya kuishi chini na kuongozwa na kuwezeshwa na neema yako. Asante kwa maana neema yako yanitosha. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi, karibu katika maisha ya neema, karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo.